Mtazamaji, ofisi mpya ya shirikisho la soka nchini FKF hivi karibuni itaanzisha mchakato wa kisheria unaolenga kukomesha udanganyifu katika mechi za kandanda nchini Kenya. Rais wa FKF Hussein Mohamed anasema wanafanyia kazi mfumo wa wazi wa kisheria ambao utahakikisha adhabu kali kwa wahusika wa uhalifu huo. Mchakato huo utahusisha vyombo vya kusimamia sheria kabla ya kudhaminiwa bungeni ili kutungwa sheria. Rais wa FKF alipokea ripoti ya kamati ya mpito ambayo inachora picha mbaya ya hali ya shirikisho la FKF. FKF ina madeni ya takriban shilingi milioni 400 za Kenya zinazodaiwa na mashirika ya nje na watoa huduma. Kamati hiyo pia imetoa wito wa kufanyika ukaguzi wa kina ambao unaweza kuhusisha vyombo vya sheria. Hii ni sehemu ya mageuzi ambayo wanakamati hao wamependekeza.
The proposed reforms are aimed at restoring transparency, accountability, and professionalism within the federation, ensuring that FKF can foster long-term growth and development of Kenyan football.